Watanzania wanapenda sana vita. Hakuna kitu kilichoniuma siku ya msiba wa marehemu mke wangu, Salamu na Harmonize hawakupeana mikono.
Mm.
Iliniuma sana. Yaani kwenye msiba wa wife wangu, ile ni kama sherehe yake ya mwisho.
Mm.
Mwenye sherehe ni mmoja tu, alikuwa Shami, si ndio? Wewe unakwenda kupata ampeane mikono. Niliumia. Lakini nilipoona juzi Harmonize anamsalimia vizuri, manake hakuna shida.
Wanakumbatiana.
Mimi nisikuongope hizi dhana za kusema sijui Salamu kakumbatiana na Harmonize anaenda Konde Gang.
Eh.
Wewe kuweza. Lakini Diamond hana tatizo na msanii yoyote aliyetoka Wasafi. Mbona juzi amefanya nyimbo na Rayvanny na ametoka.
Rayvanny.
Utaratibu aliotoka nao Rayvanny ndio ule ule aliotoka nao Harmonize. Huwezi kutoka bila kuweka mchele. Rayvanny katoa mchele kaondoka, si ndio? Je, na yeye akasirike kwa kuwa ametulipa?
Biashara ile.
Tugombane naye kwa sababu tumechukua hela yetu? Ushanielewa? Hakuna shida, sidhani maneno tu. Ndio maana kama unanifuatilia vizuri nasemaga nachukiaga sana chao.
Chawa.
Na I'm honest, naongea.
Na ni wabaya wakikaga kwenye kona kona humu.
Kwa hiyo tunazungumza tu kwamba hao wanasema ya kwao, lakini
Mm.
Chawa.
Nasibu kama Nasibu hana tatizo na msanii yoyote kutoka Wasafi.